Kila halmashauri ya wilaya, manispaa, majiji yatenge maeneo mazuri ya biashara, na mnapotenga maeneo hayo mshirikiane na wamachinga viongozi wao, ili jambo hili tulifanye kwa pamoja zaidi. Unaweza kuitumia barabara moja ukawa unaifunga kwa siku kama Jumamosi au Jumapili kwa ajili ya biashara tu. Hizo ni fursa pia kwa wajasiriamali wetu. Kwa hiyo inawezekana pia kila mkoa ikaandaa eneo zuri tu la biashara ili wateja wajue kwamba leo biashara za ukitaka bidhaa aina fulani unaipata mahali. Nataka niwaambie utaratibu huu wa kuweka maeneo ya masoko unawezesha pia wajasiriamali wengine kufanya shughuli za kiuchumi. Boda boda watafanya kazi ya kusafirisha watu kutoka point A mpaka point B ambako masoko yapo na kuwarudisha vile vile. Wenye taksi watapeleka watu, wenye bajaji watapeleka watu. Kwa hiyo tunatengeneza mnyororo wa watu ambao wananufaika na mipango hii.
Niwahakikishie wamachinga na wafanyabiashara wadogo wadogo nchini kwamba kwa sasa hivi rasmi kabisa kwenye sera yetu ya biashara ndogo ndogo SME, tumewatambua wamachinga. Tunao makundi manne ya biashara, mojawapo ni hilo la wafanyabiashara wadogo sana ambao maarufu kama machinga. Kwa hivyo tumepiga hatua sana. Mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa machinga, tunapotoka huko nyuma ilikuwa ni vita kati ya wafanyabiashara nyie pamoja na vyombo vyetu vya dola, pamoja na wale maaskari wa halmashauri wetu kule. Lakini tumepiga hatua kwa kiwango ambacho sasa hivi serikali na Mheshimiwa Rais mwenyewe na viongozi wetu wakuu wanawatambua kwamba ni wafanyabiashara muhimu. Na sisi katika sera ambayo tunaipitia kama nilivyosema, tumeliingiza kundi hili. Huko nyuma alikuwepo. Sasa hivi katika sera yetu ya SME, yani biashara ndogo, moja ya kundi ambalo tumelitambua ambalo ni kundi la nne sasa. Zamani tulikuwa na makundi matatu tu, sasa tunakuwa na makundi manne ambayo moja ya kundi hili ni nyie wa machinga.